Watu sita walioshtakiwa na mashtaka ya wizi wa mabavu wamepatikana na hatia ya kuhukumiwa. Sita hao ni washukiwa mauaji aliyekuwa mbunge wa Kabete George Muchai mwaka 2015, anavyoripoti mwanahabari wetu Brian Obuya. Kwa sasa ni kwamba mshukiwa mmoja ameachiliwa huru akiwa ndiye mtu wa kwanza kabisa kuwekwa huru kwenye kesi hizo mbili.
Muda mfupi kabla na baada ya mauaji aliyekuwa mbunge wa Kabete George Muchai pamoja na walinzi wake mnamo mwaka wa 2015, msururu wa wizi ulifanyika Nairobi na Kiambu. Kando na kuwashtaki watu saba na mauaji ya Muchai na walinzi wake, polisi walifungua kesi ya wizi wa mabavu, kupatikana na mali ya wizi, kumiliki bunduki bila stakabadhi madhubuti dhidi ya washukiwa saba. Na leo hii saba hao Eric Munyera, Raphael Kimani, Mustafa Kimani, Stephen Asitiva, Jane Wanjiru, Margaret Njeri na Simon Wambugu walinyenyekea mbele ya hakimu Lucas Onyina akisoma hukumu kwenye kesi hizo dhidi yao. Baada ya saa 3 ya kusoma hukumu, mahakama ilifikia uamuzi kuwa Eric Munyera, Raphael Kimani, Mustafa Kimani na Stephen Asitiva walikuwa wezi hatari. Waliwavamia na kuwaibia gari dada wawili kabla ya kulitumia kutekeleza wizi wao, wakatumia bunduki katika wizi huo.
And each of the said first, second, third and fourth accused persons is each convicted of each of the said first, second and third counts.
Hakimu aliongeza kuwa ushahidi wa waathiriwa katika matukio tofauti ya wizi ulikuwa thabiti na unaoendana na uliunga mkono hoja ya upande wa mashtaka kuhusu idadi ya washambuliaji na namna wizi huo ulivyotekelezwa.
The testimonies of the said accused persons and noticed that the testimonies are majorly focused on absolute denial.
Akitoa uamuzi huo, hakimu alisema mshtakiwa wa saba alijitetea kwa ushahidi wake mwenyewe na kwamba upande wa mashtaka ulishindwa kumweka katika eneo la matukio. Mahakama pia ilibaini kuwa mashahidi wote hawakuripoti kumwona mwanamke yeyote miongoni mwa washambuliaji wakati wa matukio ya wizi. Kwa hivyo, hakimu Lucas Onyina akiamua kuwa Jane Wanjiru, Margaret Njeri na Simon Wambugu hawakumwibia yeyote na wala mashahidi hawakuwataja kwa vyovyote vile. Uhuru wa Jane Wanjiru na Margaret Njeri ukazama ghafla baada ya mahakama kubaini kuwa wanawake hao wawili walipatikana na bunduki bila leseni na simu za wizi. Japokuwa simu hizo na bunduki zilikuwa za wapenzi wao, mahakama ya Onyina ikakosa kuelewa ni mbona walitia sahihi kwenye orodha ya stakabadhi walizopatikana nazo, ikiwemo simu hizo na bunduki hizo.
There were two rounds of ammunition recovered and an inventory prepared and signed by those present, including the fifth accused person herein.
Simon Wambugu, mshtakiwa wa saba katika kesi hiyo, aliwachiliwa huru baada ya kutopatikana na hatia kwenye vifungu vyote saba. Sasa fahamu hili, Wambugu yupo huru baada ya mahakama kuu vilevile kumwachilia huru kwenye kesi ya mauaji. Kesi hiyo ya mauaji mbele ya Jaji Kimondo vilevile iliwapa uhuru Jane Wanjiru na Margaret Njeri. Sasa tarehe 18 mwezi huu watajua adhabu yao baada ya kuhukumiwa hivi leo. Brian Obuya, NTV.
Na asante sana Brian kwa taarifa hiyo. Wanasema haki haizami, haki haichini.